Ikiwa ni siku moja imepita msanii Linex kueleza namna ambavyo anatamani kuachia mwendelezo wa EP yake ya Tatu za Mjeda kwa mashabiki zake siku ya wapendanao, yani Februari 14, kama zawadi kwa mashabiki, maana siku hiyo pia ni siku ya kuzaliwa kwake. So siku ya jana hitmaker huyu wa Mama Halima kupitia Insta story yake amethibitisha kuwa amepitisha swala hilo kufuatia kupata jumbe nyingi kwenye DM yake akiomba au akiombwa aachie sehemu ya pili ya EP yake ya Tatu za Mjeda. Hivyo tarajia kupata EP mpya kutoka kwa Linex siku ya Valentine, ambayo ameahidi kuja na orodha ya nyimbo za kwenye EP hiyo hivi karibuni. Fahamu EP ya Tatu za Mjeda sehemu ya kwanza ilitoka Novemba 13 mwaka 2021, huku ikiwa imebeba nyimbo tatu tu ambazo ni Sina cha Kupoteza, Sherehe na Malaika. Kama utakuwa unakumbuka kwamba Linex amekuwa katika mfululizo wa matukio ya ukimya na ni moja ya mastaa ambao wameweka katika orodha ya wale ma legend ambao wamepotea kimuziki kwa muda fulani hivi, na ni mtu ambaye anakuja anatoka, anakuja anatoka, lakini pia ni moja ya star ambaye pia naye amefananishwa na Aslay kutokana na namna ambavyo amepotea kwenye game, anarudi baada ya kufanya hit song nyingi wakati wa nyuma way back na ngoma ile ya Halima, na mwisho wa siku baadaye alikuja kudrop na akapotea kabisa katika industry ya Bongo Flava. So ni kama sasa hivi amejitafuta na amejipata na ameamua kurudi ili kutengeneza chemistry nzuri na mashabiki wake, kutoa back to back ama EP kwa EP ili kuendeleza mfululizo mzuri wa kazi nzuri ambazo alishawahi kuzifanya nyuma. Na kupitia ukurasa wa Insta story yake, Linex aliweza kuandika chapisho ambalo lilikuwa likisomeka kwamba 14 Februari Valentine ni siku yangu ya kuzaliwa, na what if nikiwaletea Tatu Mjeda ya pili? Ni kama swali hivi alikuwa anauliza mashabiki zake. And then akaendelea kusema kama zawadi yangu ya Valentine kwenu, akaweka emoji ya love, go nothing but love kwa wapenda good music. Kwamba aliuliza swali kwamba mnaonaje kama mimi nikiwaletea mjeda nyingine ya pili, kwa maana ya EP ya Mjeda season 2, au sio, kama zawadi yangu kwenu kutokana na siku hii ya Valentine kuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Hakuna ambalo linashindikana kwa wale ambao wanapenda muziki. Kwa hiyo tutarajie EP hiyo siku ya tarehe 14 Februari, siku ya Valentine Day, kutoka kwa Linex Mjeda. So wewe una mtizamo gani? Unamwambia nini Linex? Aje na kitu gani kwa sasa ambacho kitaweza kumweka katika reli ambayo watu wengine kwa sasa wanafanya na kujipambania, wakiwemo kama Kusa, Jay Melody ambao wapo katika stream nzuri ya muziki? Weka comment yako hapo, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama hujafanya hivyo kwa taarifa zaidi kutokea hapa Bongo Digital. Mimi ni Voice of Siraj.